Kwa hiyo hili ninakupongeza, bidii ya kazi. Watu walikuwa wanacheza pool table saa 2, saa 3, saa 4 wanacheza pool table. Ni mbaya kweli, wamekula viroba asubuhi asubuhi, viroba. Ni jambo ambalo kwa kweli linakuja vizuri sana. Na unajua iliwahi kusikika kwenye magazeti mwaka jana nadhani mwanzo, katikati au mwanzoni hapo. Iliwahi kusikika kwamba Watanzania ni wavivu. Na hata wakadiriki kusema kazi inaweza kufanywa na Mkenya mmoja eti Watanzania wawe wanne. Mzimbabwe mmoja eti Watanzania wawe 7. Hii roho mimi naikemea kwa jina la Yesu. Ile research sijui walizitoa wapi, lakini kama kuna dalili fulani za ukweli, roho ya uvivu tuikemee Tanzania. Watu wanakuja kanisani kwa uvivu, watu wanaokoka kivivu vivu, wanafanya kazi ya Mungu kivivu vivu, watu wameregea regea. Unamkuta kijana mzima kabisa na nguvu na ameregea regea, amevaa mlegezo. Roho hii tunaikemea kwa jina la Yesu ishinde. Sio mpango wa Mungu. Mungu atusaidie. Mimi nachukia kuwa na washirika wavivu. Washirika wavivu yaani hawajalijali, wapo wapo tu. Roho ya uvivu tuipinge Tanzania, iondoke kwa jina la Yesu. Sasa hapa lile andiko limesema yule afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kuna kufanya kazi ya Mungu, lakini kwenye Methali tumeona ya kwamba mkono wa mwenye bidii utatawala. Mtu mwenye bidii mahali popote huwa anapandishwa cheo, mahali popote huwa anapewa hata nafasi, hata kama ni kanisani, hata kama kwenye taasisi, hata kama mahali popote pale, mtu mwenye bidii huwa anainuliwa, anawatawala hao wengine. Alafu hao wengine wavivu kazi yao sasa kuchonga midomo, kazi yao kuongea, kazi yao umbea umbea, kazi yao kuwasema hao wanaofanya kazi vizuri. Roho hiyo tunaikemea kwa jina la Yesu. Sio mpango wa Mungu katika kanisa, sio mpango wa Mungu kwa Watanzania. Watanzania, nchi hii itainuka kama watu watajali kazi, watakuwa na bidii. Wako watu wanakuja kanisani, unamuona kabisa amechoka choka. Unafikiri huyu mtu kijana mzima kabisa, binti mzuri, yuko vizuri, lakini amechoka choka. Wewe vipi umechoka choka? Sio mpango wa Mungu. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Waajiri wote duniani utafuta watu wenye bidii. Watu wenye bidii hupandishwa cheo, hupewa nafasi, huinuliwa watu wenye bidii. Naomba sana roho ya uvivu isiwepo katikati yetu. Na unajiona umeanza usipunguze mwendo. Mwanzoni ulianza vizuri wokovu, mbona unapunguza punguza spidi? Mbona spidi yako inapungua? Kwa nini upunguze? Mungu atusaidie, watu wawe jasiri, watu wawe na bidii, watu wafanye bidii katika maeneo yote. Kuwa na bidii. Biblia inasema pia sehemu nyingine kwenye Mhubiri anasema lolote utakalolifanya lifanye kwa bidii. Lolote, iwe ni kulima, iwe ni biashara, iwe ni kazi mahali umeajiriwa, iwe ni wewe mwenyewe umejiajiri, fanya hiyo kazi kwa bidii. Kila kitu fanya kwa bidii. Watu wavivu ni wavivu kweli. Labda wao wanakazana kwenda kulala, kwenye kulala labda inawezekana, kwenye kuvuta shuka. Lakini wengine hata kulala kwenyewe wavivu. Lolote unalolifanya duniani hapa lifanye kwa bidii na litakupa matokeo, litakupa matokeo mazuri. Haleluya, haleluya. Twende tuombe Mungu tupe roho ya bidii, na wakati huo kemea Roho ya uvivu kwa jina la Yesu, anza na kukemea, kemea kwa jina la Yesu, kemea roho kwa jina la Yesu, toka, achia katikati ya watu, toka shetani, shetani, roho ya kishetani, pepo la uvivu, kemea, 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 kemea roho ya ulegevu, ulegevu kwenye kazi ya Mungu, uvivu kwenye kazi ya Mungu, uvivu kwenye mambo ya ibada, uvivu hata kwenye sadaka, uvivu kwenye kila eneo, uvivu, roho ya ulegevu kwa jina la Yesu. Pepo achia, toka kwa vijana wetu kwa jina la Yesu. Watu kukosa bidii na kuwa watu wa majungu na masengenyo kwa jina la Yesu.